Least tunaweza comment, tunaweza jicongratulate kama team kwa sababu tuliface a very strong opponent last match. However, confidence ambayo tulileta pale ilionyesha ukakamavu ambao tuko nao kama team. So tukimaliza yale, of course, mechi immediately, jinsi ambavyo nilizungumza, hii second leg iko na mwenendo mwingi sana kwa sababu kila timu wakati huu inaweza drop points sehemu lolote. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuwa sasa hivi tunafesiana na Yanga ambapo ni timu ambalo linaongoza ligi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ni mechi ambalo liko na ushawishi wa hali ya juu sana kwa sababu tuna face kinara wa ligi. So sisi kama timu, baada ya mazoezi yetu ya jana, tuko na muundo ambao tunafikiria kuwa itatuweka katika hali bora katika mechi ya kesho. So kama ni mechi ambayo iko na ushawishi, ni mazingira yapi kama timu tutakuwa tunayaleta katika mechi ya kesho? Na la kwanza lazima kukuwe na ufanisi ama awareness kwa kuunderstand that mpinzani wetu experiences zake katika kuwa katika competition tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakupea a lot of dynamics kwa sababu ya ile experience wamekuwa nao kama club. So na sisi kama Singida tunataka ile CAF ticket. Kwa hivyo lazima tulete ushindani ambao itakuwa bora kwa mechi ya kesho. So tutailetaje, tutafanyaje hivi? Tutafanya vile kwa sababu lazima tukuwe na nia njema ya kucheza ile inaitwa complete game. Complete game inamaanisha timu kama Yanga kulingana na experience wamekuwa nao ni timu wanacheza muda wote katika mechi. Unaona, yani inamaanisha hawana delays. Inamaanisha kama mechi ni 100 minutes, Yanga watacheza zile 100 minutes. Kama ni 110 minutes watazicheza zote. So ukijaribu kuangalia hii ni a good test kwetu kama Singida Black Stars kulingana na zile maazimio ambayo tumeweka katika msimu huu tuweze kujipima vizuri katika mechi ya kesho. So hii ndio ile heshima ambayo tunaleta katika mechi ya kesho. However, emphasis yangu ni lazima tukuwe na nia bora ya kuleta mechi nzuri, ya kuteka nafasi bora, tuweze kupata matokeo bora katika mechi ya kesho. Na matokeo ya bora ni zile processes ama ile game plan tutakuwa nayo Yanga, wachezaji wangu waweze kutupea life katika mechi. So hayo ndio mpangilio ambayo tuko nayo.
Asante, asante. Ya kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa rehema zake na neema zake mpaka sasa hivi. Lakini kitu kingine, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, maana tunajua tunaenda kucheza mchezo wa aina gani. Kwa hiyo tuko vizuri kimwili na kiakili pamoja. Nikianza na jambo la kuenjoy, mimi na enjoy kucheza mchezo kwa kila aina. Haimaanishi ni mchezo mkubwa, mchezo mdogo. Kwa sababu nishacheza michezo ya karibia ya kaliba zote toka nipo mdogo. Sasa kwa upande wa timu tunajua tunaenda kucheza na timu ya aina gani, na kuna kitu kinaitwa uhitaji, tunashindana uhitaji. Yaani ni mechi ya uhitaji kwamba Yanga wanahitaji na sisi tunahitaji, kwa maana ya kwamba wote tupo kwenye resi ya ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo utakuwa ni mchezo bora. Kwa upande wangu naona ni mchezo utakuwa mzuri na naamini kwa watakaotokea pale wata enjoy kwa sababu ni timu ambazo zinaenda yani zote zina malengo sawa. Kwa hiyo Yanga inaweza ikaonekana ina uhitaji zaidi kulingana na ipo ina resi na mpinzani wake kwamba watakuja, tunajua kabisa wanakuja kwa miguu yote. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumelitambua hilo. Kwa hiyo tumejipanga na mwalimu wetu kashatupa mbinu zote. Kwa hiyo tunaamini tu itakuwa mechi bora sana. Na mimi naamini ukiangalia squad ya Singida Black Stars unaweza ukajua ni unaweza ukapata picha ya hilo swali lako, kwa sababu unaona kabisa ni wachezaji ambao ni quality ambao wameshacheza mashindano mengi sana yenye audience kubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nikijiongelea kwamba swala la washabiki mimi wala sidhani kama linaweza ikawa na effect yoyote, kwa sababu Nishacheza mechi nyingi sana zenye washabiki wengi nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa hiyo likewise kwa wachezaji wenzangu, asilimia 90 mpaka 100 wa timu yetu washakutana na mechi za kaliba hiyo. Kwa hiyo kwenye swala la hao washabiki kuwa wengi au kutokuwa wengi haiwezi kuwa ina shida yoyote kwenye timu yetu. Kikubwa wao washabiki wakiwa wengi, hata sisi pia tutaona ni washabiki wetu vile vile. Kwa hiyo kikubwa tuombe tu Mungu tuamke salama, lakini naamini mechi itakuwa nzuri kabisa.